Hivi nimepanga siku ya Ijumaa nitawaiteni nifanye maombi kuombea viongozi.
Ijumaa.
Ijumaa, Nitawaiteni Ijumaa kesho kutwa.
Lini? Saa ngapi?
Ni kuanzia saa 9. Nitaombea viongozi, nitaombea benchi la ufundi, nitaombea wanachama ili Simba irudi katika umoja. Pili, hata ile sehemu ambako viongozi wamekosea warudi katika njia. Tatu, hata kama kuna watu wanaihujumu Simba washindwe kuihujumu tena. Nne, nitaombea ule uwanja Wa Mkapa na nitaomba kuingia mle.
wa Mkapa. Na kwa nini uombe uwanja ule? Una nini?
Kwenye pitch kuna shida.
Kuna shida gani?
Pale kuna watu ule uwanja. Si kwamba kuna viungu hivi? Viungu vinne. Vile viungu ndio vinaitesa Simba.
Viungu vinne kwa maana gani?
Hivi viungu vinne ndio vimewekwa pande zote ili Simba asipate matokeo. Atagongesha miamba yeye lakini goli lingine. No.
Na ndivyo inavyofanyika.
Inafanyika. Lakini akienda uwanja mwingine Simba anapata matokeo na wachezaji wanakuwa wepesi.
Na kwa nini muende pale?
Si mechi za kimataifa ni pale ndio zimepangwa na mechi kubwa ni pale.
Kwa nini msihame?
Sisi mechi zetu ni meja. Meja kule Samuel wachezaji wanakuwa wepesi kwa sababu kule hamna kufuli, kwa sababu hivi viungu ndani wameweka kufuli. Tena kufuli za shaba zimefungwa na funguo mpaka zifunguliwe.
Nani huyo kafanya hivyo?
Wenyewe wanajua waliofanya. Mpaka zifunguliwe, Wachezaji wafunguke, alafu wawe wepesi, alafu uwanja urudi zamani kwamba kwa Mkapa atoki mtu.
Haujapata wasiwasi wa mtu yeyote? Mchungaji utakuwa pale.
Ndio hivyo, ndio nishaomba, nishatoa na barua kwa manager, nipeleka kule niombe niingie niweze kufanya kazi.
Unaenda kufanya hiyo kazi ya kuombea uwanja wa
Benjamin Mkapa. Pili, nitaombea viongozi, nitaombea wanachama pamoja na washabiki wa Simba ili umoja wetu urudi kama zamani. Pili, na tuweze kupata matokeo. Na kwa hilo linawezekana. Mwaka jana wakati wa Fadlu nilipata ushirikiano mzuri sana. Nilikuwa naenda naombea pale viongozi, naombea uwanjani, naingia kwenye pichi kwa kila mechi Mpaka tukaenda robo finali.
unashinda.
Tukaenda mpaka finali. Maana Mungu, tulianza na Mungu tukamaliza na Mungu. Safari tumeanza kwa akili zetu, alafu tunataka tumalize kwa akili zetu. Ndio na wao. Siku ile ya mechi nimeomba niingie pale, watu wakanikataza, lakini wale nishawasamehe.
Sasa hivi mnakwenda, sasa hivi mmepiga break kidogo. Kwa hiyo unatamani kuona mkirudi tena muanze na Mungu mmalize na Mungu.
Ja, ndio hicho ndio maana ukifanya zaidi. Bila hivyo, kwa sababu mapepo yana tabia kuingia watu. Mapepo yameingia viongozi, yameingia wachezaji, yameingia washabiki, kulikuwa na mvurugano. Kila mtu anaonekana mbaya. Meneja wa Simba mbaya.
Kaondoka.
Kocha msaidizi mbaya. Haya.
Sasa hivi meneja ni nani?
Si meneja wa timu? Meneja wa timu mbaya. Kocha Matola mbaya. Wachezaji wabaya. Viongozi wabaya. Msemaji mbaya. Kila mtu ni mbaya ndani ya Simba. Kwa ni pepo ambayo limeingia, inabidi tulitoe ili watu warudi katika hali. Na pepo hili linatoka kuanzia Ijumaa. Na Simba itarudi katika wakati wake.
Tutakuwa pamoja.
Simba itarudi katika wakati wake na itafanya vizuri. Kwa sababu ni mapepo ambayo yanatumwa.
Tuzungumzie kuhusu kiwango cha Jonathan Sowah. Pengine unahisi sababu ni nini hasa? Pantev tuliona alikuwa hamtumii Jonathan Sowah. Hata hivyo tumeona tena juzi Matola akimwacha Jonathan Sowah kwenye benchi na kuja kumuingiza dakika za mwisho kabisa, dakika karibu ya 86 huko. Pengine Jonathan Sowah ana tatizo gani?
Ni plani ya mwalimu tu. Sababu mechi zote ambazo Sowah amecheza amepata goli. Meja Samuel mechi aliyocheza amepata goli.
Sasa kwa nini anaanzia benchi?
Hatuwezi, ni mwalimu mwenye programu yake. Unajua mwalimu yeye anaona zaidi kuliko sisi. Unaelewa? Siku hiyo simuona hata anaenda kucheza.
Pengine Jonathan Sowah nini kinamwangusha zaidi? Nidhamu yake?
Ni mwalimu mwenyewe tu, plani zake. Mbona hata baba jana nani anaita Bajaber ya kucheza.
Bajaber.
Bajaber ya kucheza. Lakini siku ile alitupa goli, lakini mbona kaa benchi?
Yule ni majeruhi lakini pengine bado hajarudi sawa, lakini tukimzungumzia huyu ni mchezaji hatari.
Hata yeye Kwa sababu siku ile alitupa goli ni yeye. Mbona kumpanga? Huwa mbona kumpanga? Kwa hiyo ni mwalimu mwenyewe anaamua programu zake. Na programu za mwalimu huwezi kuziingilia.
Kiwango ambacho Selemani Matola alikionyesha kwa wachezaji wake First 11 kilikuridhisha kwa namna fulani?
Timu ilicheza vizuri, haikuwa na bahati tu ya kufunga magoli. Timu ilicheza vizuri. Sasa kama nafikia tu unagongesha mwamba unatoka, unagongesha tena mwamba unatoka, utasema kwamba hiyo timu anashindwa kufunga wavuni.
Wala yeye na golikipa anashindwa kutia
Kwa hiyo kuja kumlaumu mwalimu tena tunashangaa, tunalaumu kwa lipi? Kwa sababu timu ilikuwa itengeneze nafasi tungelaumu. Timu zinatengeneza nafasi magoli karibu 5 na kuendelea.
Azam walikuwa bora kiasi gani mpaka kupata magoli ya haraka haraka kipindi cha pili?
Kitendo cha kumuingiza Akamiko. Akamiko alivyoingia na alivyoingia yule nani Amduni, sio Amduni, Saduni.
Saduni.
Baada ya kuingia wale ndio walisababisha ikawa ya moto zaidi. Ikawa nafasi zinapatikana nyingi, kiungo akatawala, Ikawa huyu anatoa pasi, mtu ana score, na mwingine akascore mwenyewe. Ni jinsi gani inaonyesha kwamba baada ya kuingia wale watu wawili Ya Ibenge alijua kwamba madhaifu yalikuwa wapi, akatumia madhaifu, wakaja wakascore magoli, wakapata magoli.
wakaivuruga Simba. Pengine walitumia udhaifu wa Shomari Kapombe, maana walikuwa wanatokea kwenye upande wake.
Of course waliona kwamba kashachoka, watu wakatumia na wakamtumia na wakapata matokeo.
Kwa nini sasa mwalimu hakumtoa Shomari Kapombe kumfanyia mabadiliko?
Ndio mbinu zake yeye mwenyewe. Ndio kila mwalimu anakuja na mbinu zake. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mwalimu yeye aliona kwamba inafaa mpaka dakika zile na tukazibiwa, maisha yakaendelea, na amejifunza kwamba alikosea wapi kwa mechi zinazofuata, najua atarekebisha zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana na Mungu aibariki Simba.
Tunaona bango nyuma.
Hawa ni wa turubai, watengeneza maturubai maarufu sana. Umeona? Hawa, huyu anaitwa Moses Canvas. Umeona bwana? Wao ni ukitaka maturubai aina yote unapata. Hata kama uko nje ya nchi. Namba za simu, si umeziona? Namba za simu umeziona hizo. 0675 43 81 15, 0748 31 76 76. Hapa tunatengeneza mahema kama unavyoyaona, sehemu zenye misiba, kwenye maharusi, umeona bwana? Haya, unaona maturubaya kwenye magari, kenta, unaona mafuso, si umeelewa? Yaani sehemu nyingi tu, hata zile parking za magari. Nyumba yako kama inatakiwa parking ya magari, wanakuja wanakurekebishia. Kwa hiyo sisi ni mambo mengi. Si umeona hapa? Kuna mambo ya maduka, haya umeona sehemu za mahoteli, sehemu za parking, umeona sehemu zote hizo, sisi tuko tayari kwa ajili ya kukupa hiyo huduma. Kwa hiyo ukihitaji namba zetu ndio hizo hapo. Hizo hapo. Turubai, ukiwa na msiba, ukitaka kutengeneza sehemu ya kupumzikia, ni wewe tu. Maturubai ya magari, fuso, kenta, pickup, yani wewe mwenyewe utakavyoamua. Lakini kwa ujumla ni kwamba sisi tuko vizuri sana upande wa maturubai. Ni maarufu kwa ajili ya maturubai. Ni hili neno linaloitwa nani? Moses Canvas. Umeelewa? Namba ndio hizo hapo. Chochote unachohitaji unakipata kupitia maturubai.
Shukrani.
Karibuni sana pale mlipo, hata kama uko nje ya nchi. Ukitaka maturubai tunakuagizia kokote pale ulipo. Tunafanya delivery kokote pale ulipo, tunakuagizia na Asante sana na Mungu awabariki sana.
Shukrani sana.